Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 4 2018, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Zitto Kabwe anunua kesi ya Nondo. Majambazi ya pora mamilioni kanisani. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Na habari nyingine nasema TEF yataja mambo 13 hatari kwa taifa. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema Maalim Seif nilitangaza matokeo kudhibiti wizi. Rais wa Brazil afungwa miaka 12 jela. Hii ni habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema ajali ya ua 12 ya jeruhi 46 Igunga. Na BAKWATA yasema mashehe wa mikoa sasa kuteuliwa. Kwa hiyo wale mambo ya uchaguzi tena kwamba atafanyika uchaguzi msikitini, mambo tena hakuna, isipokuwa sasa BAKWATA wachokiamua sasa ni kwamba watateua mashehe na kuwatuma katika misikiti mbalimbali. Habari nyingine katika gazeti inasema kigogo mwingine Simba kumfuata Aveva Lupango. Nani huyo? Basi ni gazeti lako hili la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Hili gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu leo Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 4 2018. Gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inasema CCM yaishambulia Chadema bungeni, chatajwa kuwa kinara wa vurugu wakati wa uchaguzi. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine nasema wabunge wataka wanaume na wanawake wabakaji wahasiwe. Sasa wanawake watahasiwaje? Basi mimi sijui, lakini gazeti nasema wabunge wataka wanaume na wanawake wabakaji wahasiwe. Viongozi wa dini waachieni siasa wanasiasa, asema Mangula. Na habari nyingine nasema Rais Magufuli kuzindua rasmi ukuta Mererani leo. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema ajali ya basi ya ua 12 JPM atuma salamu za rambirambi. Habari nyingine katika gazeti nasema kitaifa, wezi wavunja na kuiba sadaka za Pasaka Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na kimataifa, rais wa zamani Brazili ahukumiwa kifungo cha miaka 12 jela. Katika upande wa michezo, Chirwa Shishimbi wahenyesha wenzao. Ni gazeti la Uhuru kweli daima Ijumaa tarehe 6 ya mwezi wa 4 2018. Gazeti jingine gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema askofu awalipua viongozi wa dini, asema nchi haiongozwi kwa kuropoka, awaonya wanaopinga maendeleo. Ni askofu wa kanisa gani huyu au ni nani huyu? Basi ni gazeti lako hili la Tanzanite uweze kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzanite siku ya leo Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 4 2018. Habari nyingine nasema Tanzania yachanua uanzishwaji viwanda. Majaliwa asema viwanda 3306 vyaanzishwa. Tanzania yachanua uanzishaji wa viwanda. Majaliwa asema viwanda 3306 vianzishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzanite. Wahariri tefu warudia kosa la maaskofu KKKT. Wahariri TEF au tefu warudia kosa la maaskofu. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzanite. Basi kwa siku ya leo haya magazeti ambayo tumeweza kufanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata habari mbalimbali, zinazojiri hapa nchini na michezo na burudani. Asante sana, Ijumaa njema.